Nisaidie niyaseme yanayotoka kwako tu. Katika jina lako takatifu ninaomba na kushukuru. Amen. Naomba tuketi. Kama ambavyo niliwaambia siku ya Jumatano na ambavyo matangazo yetu yanasema, wiki hii nafundisha malengo yetu matatu ya kuwepo hapa. Na Jumatano
Nilifundisha lengo la kwanza Jumatano,
na leo nataka nifundishe lengo la pili. Tunayo malengo matatu tuliyojiwekea ya kuwepo hapa. Na Jumatano nilifundisha lengo linalohusu kujifunza ama wanafunzi. Nikasema hapa lazima pawe shule kwako. Hapa ni lazima pawe shule kwako. Hapa huji kuabudu na kuondoka, hujui hata unachokiabudu nini, au unaondoka na ufahamu ule ule uliokuja nao. Lazima pawe mahali panapokuongezea ufahamu wako. Na ninukuu kwamba lengo hili si letu hapa TAG Gosheni, jumba la shangwe JLS, lakini Yesu ametuagiza katika Injili ya Yohana, ya Injili ya Mathayo sura ya 28 mstari wa 19, amesema nendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu kuwa wanafunzi. Hapa sio mahali pa wahitimu, ni mahali pa wanafunzi. Na nilisema maandiko yanapotutaka sisi kuwa wanafunzi, na naomba ulielewe hili pia kwamba miongoni mwa majina ya kwanza ya kanisa, majina ya mwanzoni ya kanisa, zamani wakati Yesu anapaa kwenda mbinguni, hakuacha majina tulionayo. Hakuacha TAG au Tanzania Assemblies of God au EAGT Evangelistic Assemblies of God au PHM Pentecost Holiness Mission au KLPT au FPCT Free Pentecost Church. Hakuacha majina hayo. Majina mojawapo ya mwanzo ya kanisa ya waliokoka ni jina mwanafunzi. Amina. Waliitwa nini? Wanafunzi. Sasa ukiita mwanafunzi, hata hapo ukigeuka ukimwangalia, kuna wanafunzi ndani hamna? Wapo. Hamna wanafunzi? Geuka kule nyuma, kwa mfano hapo alipokaa, au sio wanafunzi? Lakini si kuna vitu tunaviona kwao, ndio maana tunajua wanafunzi. Wanasali, maana yake walikuwa na hali fulani ya mfanano, lakini sio wanasali tu kama waruhusu shule. Mtu yote mwenye akili timamu ataelewa hawa nini? Wanafunzi. Kwa hiyo walipowaona, walipokuwa wanawatazama, hawakuona kama majamaa yaliyohitimu yana jeuri moja kwamba mimi shule bai. Waliwaona ni watu ambao wanaendelea kuji. Na tulisema neno mwanafunzi ni shauku, linazungumzia vitu vingi, shauku ya kutaka kuelewa. Usipoteze shauku ya kutaka kuelewa zaidi. Lakini neno mwanafunzi ni unyenyekevu. Mtu akisema mimi ni mwanafunzi tu, ni mnyenyekevu. Mimi bado ni mwanafunzi, ninajifunza, ni unyenyekevu. Mwambie jirani yako, ukiwa hapa ondoa kiburi cha kuwa unaelewa kila kitu. Na utakapofikia mahali pa kuona unaelewa kila kitu, ndio hatima yako inaisha hapo. Jamani, amina. Leo nazungumza lengo letu la pili la kuwekwa hapa ambalo tunaliita ni utume. Utume, hili ni lengo kwenye church bulletin, ni lengo letu la kwanza. Wewe weke hayo matatu, geuze hili likae huko, lakini makubwa ni matatu. Hizo tunataka ziwe shughuli zetu hapa. Na nirejelee tu shughuli hiyo ya kwanza. Jana nilikuwa najaribu Na nilisema hivi, karibu kila jambo ambalo ni lengo letu la kuwa hapa nimefundisha. Nimefundisha kuhusu wanafunzi hapa. Sio sijafundisha, nimefundisha sana tu kuhusu nini? Wanafunzi. Yaani kwa maana ya kwamba nimekuwa nikitoa training ya masomo mbalimbali. Nilikuwa nimechukua diary zangu karibu 7 au 8 hapo ofisini, nikawa nafungua zile diary. Kama kuna watu wamefundishwa ni nyinyi jamani. Yaani nimefundisha na kufundishaga. Kila diary nayoiona sio ya kutupa. Unajua kuna kitu nakiongea wewe mwenyewe unakipenda. Naona kumbe hili niwafundishe, hili ninafundisha, hili niwafundishe. Nimewafundisha hata hukumu. Ziko ngapi mtasahau nyinyi? Muelewe aina za hukumu. Hukumu 7 nimefundisha hapa. Nimeeleza hukumu ya dhamiri. Maana yake nini? Ni hali ya kujihoji wewe mwenyewe ndani ya moyo. Kwa nini Mungu ameweka hii hukumu? Hii hukumu ameiweka ikusaidie wewe kukuandaa usiende kuangukia hukumu ya mwisho mbaya zaidi. Kwa sababu hii kazi yake ni kukutekenya ili uweke sawa mambo yako. Unajisikia hatia wewe mwenyewe. Nimeeleza aina nyingi za hukumu kama 7 hivi. Nimezungumza habari ya mimi ndimi alivyosema Bwana Yesu Kristo. Nimezungumza ishara au miujiza saba yote ndio Bwana Yesu. Vingi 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 vingi. Madale kwa madale. Acha zile temporary message ambazo pengine sikutaka kuandika. Niliandika kwenye karatasi zingine. Nikasema kweli hapa nafundisha. Sina deni na ninyi mseme siwafundishi nyinyi. Sina deni kabisa. Hapa iwe shule, na ukitoka hapa uonekane mtu ulikuwa shuleni. Sasa utume, hili ni kusudi letu la pili. Nini? Utume, hebu tuseme utume. Utume ni the great commissioners, ni agizo kuu. Ni agizo kuu. Na utume una pacha mbili. Utume ni agizo kuu. Utume una pacha ngapi? Mbili. Pacha mojawapo inaitwa umisheni na nyingine inaitwa nini? Uinjilisti. Ndani ya utume, utume inabeba yote. Utume ni jumla ya kazi mbili ambazo Bwana Yesu ametupa za kufanya. Kazi ya umisheni na uinjilisti. Umisheni ni nini? Umisheni ni pale tunaporuka mipaka yetu na kuwaendea watu ambao wako tofauti na mipaka yetu. Umisheni ni kwenda kufungua kazi mpya. Huo unaitwa nini? Umisheni. Umisheni ni kuhubiri mahali ambapo hapajahubiriwa. Umisheni. Lakini uinjilisti ni kuendelea. Uinjilisti ni kuhubiri popote pale tunafanya uinjilisti. Sasa tunafanya uinjilisti maeneo gani? Tunaweza tukafanya uinjilisti maeneo ya umisheni ambayo hayajafikiwa na maeneo ambayo yamefikiwa. Tunapoenda mitaani huko tunafanya uinjilisti. Lakini kama utaongeza kitu fulani ukaendea pengine nyumba za waganga ambazo hawafikiwi kirahisi, unakuwa umevuka mipaka, unaenda kwenye umisheni. Jamani, amina. Kwa hiyo miongoni mwa kazi yetu tulionayo hapa ya pili ni utume. Na naomba nikuulize swali hili, nakupa maandiko kwanza. Hebu nikupe leo, nilipenda nisome andiko moja katika kitabu cha Ufunuo Yohana, mengine nikupe uandike, huwa tunayasoma lakini ili nisome 21 mstari wa 9, mengine ni Marko 16:15, unaelewa inasema enendeni ulimwenguni kote, Marko 16:15. Matendo 1:8 inasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu, mtakuwa mashahidi wangu, Matendo 1:8. Lakini na Matendo 10:42 inasema akatuagiza tuwahubiri watu. Sasa katika kitabu cha Injili ya kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa 9 unasema hivi: akaja mmoja wa wale Malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho, naye akanena nami akisema, njoo huku. Nimesoma mstari ambao sikuhitaji kusoma huo, nilitaka nisome 17 inasema, na Roho na bibi harusi wasema njoo, naye asikiaye na aseme njoo, naye mwenye kiu na aje, naye atakaye na ayatwae maji ya nini? Ya uzima bure. Jamani, amina. Hapa unaona nasema Roho na bibi harusi wanasemaje? Hebu sema njoo. Mgeukie jirani yako mwambie njoo. Na kila asikiaye aseme njoo. Na wewe sema njoo. Unaona, huu ni mwito wa kila mtu kusema nini? Njoo. Anaweza akasema Roho na bibi harusi anasema Roho ni Roho Mtakatifu. Bibi harusi ni nani? Bibi harusi ni nani? Eh? Bibi harusi ni nani? Ni kanisa. Tuambie watu wafanyeje? Njoo. Huu ni mwito. Huu ni mwito wa utume ndio unaozungumzwa hapa. Nimesema maandiko mengine tunayafahamu, lakini nina swali. Je, uliwahi kujiuliza kwa nini tunakusanyika pamoja na kuwa kama taasisi au kikundi badala ya kuwa kila mtu akae kivyake vyake baada ya kuokoka? Kwa nini tukusanyike tuwe pamoja na kuwa kikundi na kuwa taasisi badala kila mtu akae peke yake baada ya kuokoka? Yaani unamkuta mtu mtaani unamwongoza saa ya toba, akae aendelee na Mungu wake, si ndio? Kwa nini unachukua jukumu la pili kutaka aje hapa? Muulize jirani yako, na kama yupo aliyekuleta mwambie, ulileta hapa kufanya nini? Kwani sibaki na Mungu wangu nyumbani eh? Baada ya kuokoka, kwa nini sibaki na Mungu wangu nyumbani? Umeniongoza sala kupatana na Mungu, nimempata Mungu. Kwa nini nibaki nyumbani, nisibaki nyumbani? Unanileta tuje tushirikiane hapa tena kwa kufuatilia, kesho tuonane kanisani. Kwa nini? Unawahi kufikiria hayo? Sasa tunazo sababu tatu za kwa nini Mungu anatutaka tuwe pamoja. Kubwa tatu, zingine zinaanza kaa ndogo ndogo, lakini sababu kubwa tatu kwa nini Mungu anataka tuwe pamoja baada ya kuokoka. Namba moja, tupate nafasi ya kumwabudu Mungu pamoja. Mungu anataka tufanye nini? Tupate nafasi ya kumwabudu Mungu pamoja tukiwa wengi. Eh? Kitabu cha Mathayo 18:20, utanielewa tu kwenye hili lengo letu la pili. 18:20 inasema walipo wawili wangapi? Watatu. Kwa maana walipo wawili wangapi? Mathayo 18:20, walipo wawili ama watatu. Tuweke, sema ama wanne, sema ama watano, ama 20, ama 40, wamekusanyika kwa ajili ya nini? Ya jina langu. Mungu anasemaje? Nami nitakuwa wapi? Katikati yao. Kwa nini Mungu anasema wawili watatu? Mungu anataka wawepo wanaosema Bwana asifiwe na wanaosema nini? Amina. Kwa hiyo hiyo ndio sababu tunawaambia njoo tuwe pamoja kama kikundi, kama taasisi. Mungu anataka timu ya kumwabudu yeye, na nakupa maandiko mengine anaposema kusanyeni kusanyiko takatifu, Kutoka 12:16, na maandiko yako mengi tu, lakini Kutoka 12:16 utaona jinsi Mungu anavyopenda liwepo kusanyiko. Tunaeleza sababu za kuwepo hapa, malengo yetu ya kuwepo hapa eh?
Kwa hiyo hiyo ni sababu mojawapo kwamba kwa nini baada ya kuokoka lazima tukutane pamoja, tumwambie ndugu yetu njoo tuwe pamoja, tupate nafasi ya kumwabudu Mungu pamoja. Mungu anataka kusanyiko. Sababu ya pili, tupo pamoja kwa ajili ya kujengana. Mithali 27 mstari wa 17 inasema chuma unoa chuma, ndivyo ulivyo uso wa mtu na rafiki yake. Hebu mwambie jirani yako ninoe. Mwambie tena ninoe. Tunakusanyika pamoja ili kujengana. Kama wewe umekuja hapa ni mbomoaji, toka katika jina la Yesu, tena ushindwe na ulegee. Hatutaki wabomoaji hapa, tunataka wajengaji. Uwepo wako utusaidie kujengeka. Geukia jirani yako, anakujenga na kubomoa. Mchungaji mmoja siku moja akasema kila mtu amgeukie rafiki yake, alafu amwambie kanisa zima wote wangekuwa kama mimi tungefika mbali sana. Hebu mgeukie jirani yako mwambie maneno hayo. Mwambie kanisa lote watu wangekuwa kama mimi tungefika mbali sana. Neema, hujamgeukia mtu hapo. Mgeukie hata wawili. Mwambie kanisa lote tungekuwa kama mimi tungefika mbali sana. Alafu muangalie huyu anayesema tungekuwa kama yeye, tungefika mbali au tungekuwa tumeshafunga kanisa. Uko hapa kusaidia kanisa liendelee, sio lifungwe. Sababu tuko hapa, chuma unoa chuma. Wewe umeshaokoka ni chuma, unaweza ukamnoa mwenzio. Jana tumekesha, tulikuwa studio. Mimi nilienda studio jana na wanakwaya wa CS. Nilienda sio kwa sababu wako wachache, lakini nilikuwa na wimbo ambao nilifundisha. Sasa tulipomaliza, kuna wengine waliimba. Unajua mkiwa kule ndani sio wote lazima waimbe. Mwingine unaweza kaimba hata flati, ukaimba sauti yako ya Kikuria na Kisukuma ambaye haikubaliki au ya Kinyalu, lakini kundi lilikuwa pale. Sasa ukiingia mle unaona wale wengine wakiingia vijana wakiingiza sauti, wakitoka nje wanawakuta wenzao wanatiwa moyo. Kuna wengine nilikuwa naona haelewi, yaani anaona kama ameenda pale kupoteza muda. Hamna aliyepoteza muda pale. Unapotoka unapomwona dada fulani, mnapoongea, una maji hapo ya kunywa, ile ni nzuri kweli kweli, inakupa nguvu hata ukiitwa uende tena ukaingize sauti, unaona kuna wenzangu wako hapo nje. Chuma unoa chuma. Na tunapotengeneza nyimbo hapa, hata mimi ndio mtunzi, lakini mwingine anasema unaonaje hapa mchungaji tuweke huu, unaona tunaendelea na chuma kinanoa nini? Kinanoa chuma. Hey, hapa tulisahau tuweke hivi, hapa tulisahau tuweke hivi. Kuna sehemu nyingine, kuna nani yule anaitwa nani? Nani? Yule wale wanaeka na editor wale wanaita nani? Mwingine yule nani? Mati mwenzako yuko wapi yule? Hebu asimame nimuone. Ametoka. Kaenda wapi? Kadada ka fulani hivi kibaba, kuna kilo kama 12, 15 hivi. Sehemu nyingine hata Mati alishindwa. Kaja kamoja ikabeba sauti hiyo. Sasa wewe unaonaje unasema hapa wenye mbamba kama Neema wasiingie hapa. Huko wewe tu. Kuna mahali tungechemka. Kuna sehemu nyingine hata mwanangu alipiga akashindwa, akasema kaa pembeni, nikasema sasa nakupiga bao babako. Nikaingia mimi ikakubalika. Lakini kuna sehemu nyingine akafanya yeye hapa mimi sipawezi. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kujengana. Usio mbomoaji wa kanisa, usio mbomoaji wa kikundi. Mahali popote unapokuwepo hakika panajengeka. Mimi nimemwambia askofu wangu Dr. Emmanuel Madenge, nimemwambia utapata shida section zingine, lakini hutapata shida kwenye section ya Chanika. Nimemwambia hapa hutapata shida, utapata upinzani kwingine huko, lakini sio hapa, kwa sababu Bwana hajaniweka kuwa mwangalizi wa kubomoa, ameniweka kuwa mwangalizi wa kujenga.
Na sio huyo, nimeambia hata watu wa idara. Nimeambia hata watu wa idara. Nikasema mtahangaika na mwangalizi mwingine, lakini sio hapa. Jambo likiagizwa na WK nitawapelekea lilivyo, sio hizi lilivyo. Siwezi kubomoa, kazi yangu sio kubomoa, kazi yangu ni kujenga. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya pili. Kazi ya tatu, na sio ya tatu kwa maana ya tatu, ya tatu kwa kuwa ninatamka, ni kukusanya nguvu kwa ajili ya kuwafikia wengine. Kukusanya nguvu kwa ajili ya kuwafikia wengine. Tupo hapa kwa agenda ya pamoja ya kuufikia ulimwengu. Bwana ametukusanya ili twende kwa ulimwengu. Kazi ya kufikia ulimwengu aliona ni kubwa, akiwaacha watu katika mtawanyiko hawataweza. Akaamua liwepo kanisa, lianze na kikundi kidogo, kiwe cha watu wawili, watatu, wanne. Watamsifu Bwana, watajengana wao kwa wao, alafu watachomoka kwa nguvu ya pamoja wapeleke Injili. Mungu akaona hii kazi siwezi kuagiza ifanywe na mchungaji Kalinga tu, hapana, hapana. Akaona siwezi kuinua wainjilisti wapeleka Injili wapeleke peke yao, hapana, nitengeneze timu, hiyo timu ikae pamoja ili facilitate gharama za upelekaji wa Injili. Natangaza kwenye kanisa hili leo, miongoni mwa kazi yetu madhubuti iliyotuweka hapa ni kukusanya nguvu kuwafikia wengine. Tuko hapa kuongeza ufalme wa Mungu, kufilisi ufalme wa shetani, kuongeza ufalme wa Mungu. Na kama hiyo sio agenda yetu, hakuna sababu ya sisi kuwepo hapa. Hakuna sababu ya sisi kuwepo hapa. Kama Yesu angekuwa anataka tu twende mbinguni wenyewe, tungeongoka, na kama pengine kifo kingetubeba, kila mtu angekuwa ananyakuliwa na unyakuwa peke yake peke yake. Lakini hapana, akasema nilikusanya kusanyiko takatifu liitwe kanisa au eklesia, hawa wakiwa pamoja wakusanye nguvu waufikie ulimwengu wao. Jamani, amina. Kwa hiyo elewa hiyo. Hii ndio miongoni mwa kazi zinazotuweka hapa. Tutamsifu Mungu ni kweli, tutajengana sisi kwa sisi ni kweli, lakini mbingu hazijalizika. Mbingu hazijalizika. Na Mungu ameshafanya matukio makubwa ya kihistoria duniani. Ameshafanya matukio mangapi? Makubwa mawili ya kihistoria duniani aliwahi kufanya. Wakati watu wanapojikusanya pamoja alafu hawataki kwenda kufikia ulimwengu. Alifanya tukio la kwanza kuchafua lugha kabisa. Wakati wa ujenzi wa mnara wa Babeli. Wao walitaka wakae pamoja wasiendee dunia yao. Akachafua lugha, leta shoka analeta wembe. Leta wembe analeta mkate. Wakaondoka kila mtu na lugha yake. Hiyo ilikuwa ni agano la kale. Agano Jipya mitume wakufanya hivyo. Wakawa wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki ibada kila siku, Luka namna hii, namna hii, namna hii, wako kanisani wanaimba. Mungu akaona hawaondoki, dunia haifikiwi, akasema subiri. Akapiga kichapo kimoja cha hatari. Stefano akapigwa na mawe huku wanamuona, wakatawanyika wakaenda duniani. Haya matukio yote Yesu alikuwa anavunja tabia, anavunja mipango ya kukaa kanisa kama taasisi, mkifurahi pamoja, wakati wengine huko nje wanaumia, hawana msaada. Ngoja tuende mbele kidogo, kwa sababu na muda, nataka kuenda na muda, turudi baadaye kwenye maombi. Mambo ya kuzingatia au ya muhimu sana kuhusu utume. Naeleza matano yaandike. Namba 1, kwa sasa Mungu amekabidhi kanisa kazi hiyo. Kazi ya utume Mungu ameikabidhi kanisa. Kwa sasa Mungu amelikabidhi kanisa. Au watu mnaoona waganga wa nini hao? Kazi yetu sisi waache uganga. Wote hao watu wa madangulo hao wanayevaa nguo za wadogo zao hao. Mungu ametukabidhi sisi. Usicheke kama kuna mtu mwingine ndio anayetaka kufanya kazi hiyo. Kazi ya utume ya kuwafikia ambao hawajafikiwa, Mungu amelikabidhi kanisa, ujue hilo. Hiyo ni Matendo ya Mitume 10:42.
Jambo la pili la kujua, huko mbele hadi malaika watafanya kazi ya utume. Huko mbele ukitaka kujua Mungu ana agenda ya kuwaleta watu kwa Yesu, watafanya kazi ya utume. Naomba kama kuna mic hapa mniandalie kitabu cha Ufunuo sura 14 mstari wa 6 hadi wa 8. Mpaka malaika anataka wahubiri Injili. Huko mbele. Huko mbele sisi tutakuwa tumenyakuliwa tumeenda mbinguni, lakini Mungu atatuma wainjilisti, malaika wawe wainjilisti. Soma hilo andiko 14. Na nyinyi msikae idle hapo. Kama mna Biblia kwenye simu someni hata kwenye simu. Hamna kila kitu, hamna simu, Biblia kwenye simu hamna nini? Eh? Nyie vipi? Hamna. Hazina nani simu. Wewe na wewe nani Sylvester unafanya nini hapo? Eh? Changamka, changamka, muda tunakimbizana na muda. Kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 6 kuanzia mstari wa 6. 14 kuanzia mstari wa 6 nimesema huko mbele hii kazi ya utume itafanywa na nani? Na malaika. Kanisa limenyakuliwa, dunia imebaki inateseka. Mungu bado atatuma malaika. Hamna hilo andiko.
14, 16, Ufunuo.
Ndio.
Biblia inasema naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua.
Sore umesoma pengine kabisa.
Umesoma Ufunuo mchungaji?
Eh? Mstari wa 6.
6:16 eh?
Unaniharibia rafiki yangu.
6:14 inasema mbingu zikaondolewa.
Huyu anasoma wapi?
Kisha nikaona malaika mwingine
Kisha nikaona Ezra tilika.
akiruka katikati ya mbingu,
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya nini?
mwenye injili ya milele,
Mwenye injili ya milele.
awahubiri hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Awahubiri hao wakao katika nchi, kila taifa, kila lugha. Muulize jirani yako, wewe unahubiri kila taifa, kila lugha na kila jamaa. Uhitaji ni mkubwa mno, ni mkubwa mno. Watanzania tumenyamaza kimya, na kama kuna watu wana deni la kunyamaza kimya kwenye injili ni Watanzania. Watanzania wana amani, lakini hawahubiri injili. Watanzania wanawahubiri, lakini hata hawawezeshi. Nilipokuwa South Africa, ukimwambia Bwana akubariki anasema amen. Mungu aendelee kukupigania anasema amen. Ukiongeza analala chini kabisa. Yaani South Africa kunahitaji mhubiri neema tu huyu. Akienda South Africa huyu ni bonge la mhubiri. Huyu hapa. Bonge la mhubiri. Ukisema Yesu atarudi mapema, hawahitaji kikapu cha sadaka. Yaani hayo mahubiri hayo ninayokuambia, hawahitaji kikapu cha sadaka. Tayari wameshaangalia pale namba ya kutumia pesa, kacha kacha, yani inaisha ibada, waisha toa sadaka muda mrefu. Yesu yuko hapa, usipotoa shoka mkononi atakubonda kichwani. Wana uhitaji wa watumishi mno mno mno. Nilikuwa na mtihani na niongea hapa, nipata nafasi ya kwenda chuo kusoma chuo kimoja kinaitwa Back to the Bible kuanzia tarehe 1 mwezi wa pili, na nimepata sponsor wa kunisaidia miaka mitatu, lakini kina kitu kinanipa shida. Shida nayoipata ni kwamba nimepewa, ninataka kuona na ninataka kufanya mazungumzo, watanipa je likizo za kurudi nyumbani, maana mimi ni Mtanzania kweli kweli. Lakini wale wameanza kunogeka kunipa makanisa 7 ya kuchunga wakati nasoma, kwamba utachunga makanisa 7 wakati nasoma. Ni kama wanataka nilipie ada yangu, nilipie kwa kuyahudumia nini yale makanisa. Sio mkasema mtu anataka kuondoka.
Kusoma ni kusoma. Mimi nilishatakiwa kubakia Mbeya miaka hiyo. Tena makanisa wachungaji walikuwa sio wengi. Nilitakiwa kubaki chuoni kwa sababu ya ufaulu wangu, wabaki chuo. Sikubaki, akasema kama unataka unasikia mzigo kuchunga, tunakubadilisha kanisa hapa lolote lile. Lakini niliitwa Iringa na huko nilikuwa nakula mihogo tu. Nikaona heri kale mihogo na kutimiza wito. Lakini nataka kusema nini? Watanzania kwenye kutimiza agizo kuu tuko nyuma. Wakina Paulo Dea wamekuja hapa mwaka 1927 Igale kule Mbeya, wamepigwa na baridi kule, wameleta Injili. Lakini sisi kwenda Malawi tu, kwenda Msumbiji tu ni shida, ni shida. Au usifikiri waliruka na ungo, waliruka na ungo, walitumia nini? Hela. Kwa hiyo tukizungumza sisi si Injili. Sasa tumeona hilo andiko hapo. Huko mbele Mungu atatumia mpaka malaika kufikisha ujumbe wa Injili. Kwa sababu gani? Watu wote wasikie. Kweli ya tatu ya kujua, Mungu hapendi mtu yoyote apotee. Tunapozungumza habari ya utume, Mungu hapendi mtu yoyote afanye nini? Apotee. Hata yule unayemuona adui, unayemwona hafai kwenye mtaa wako, Mungu anatamani aokoke. Mathayo 18:14, Mathayo 18:14, Petro wa pili 3:9, Petro wa pili 3:9, Injili ya Yohana 3:16, Petro wa pili 3:9, Injili ya Yohana 3:16. Mungu hapendi mtu yoyote apotee. Hili ni jambo la tatu la kulielewa kuhusu utume. Jambo la nne, kanisa halifanya utume ama linafanya kwa udhaifu sana. Na hapa nadhani nimezungumza. Kanisa halifanyi utume ama linafanya kwa udhaifu sana. Nimeiagiza idara ya uinjilisti, viongozi wapya waliokuja, nimewaambia baadhi ya maeneo ya kudili nayo, lakini tunaweza tukajiuliza sisi wenyewe, hivi ni kweli wewe mwaka mzima uishe hujamleta mtu mmoja kwa Yesu? Ni kweli? Muulize mwenzako, ni kweli? Ni kweli mwaka mzima unaisha hujamleta mtu mmoja kwa Yesu? Ni kweli? Alafu nataka neema ya Mungu iwe juu yako. Iwe juu yako kivipi? Iwe juu yako kivipi? Mwaka mzima umeshindwa kumleta mtu mmoja kwa Yesu. Unachokielewa tu ni matonge ya ugali na ubwabwa basi. Lakini kinywa chako kunyanyua kusema habari za Yesu na mtu umeshindwa. Na sio kusafiri kwenda mbali, ni wale wale walio kwenye mzunguko wako wanakushindaje? Wale wafanyakazi wenzako wanakushindaje? Wale wanasaluni wenzako wanakushindaje? Wale wafanyabiashara wenzako wanakusikia, wanakushindaje wewe? Na unaona uko na amani kabisa, uko na amani. Na moja ya vishawishi, kwa nini Mungu akulinde na aachilie usalama kwenye maisha yako? Ni kazi. Maana amesema tawi linalozaa ufanye nini? Ulisafishe. Sasa wewe unafanya nini? Na una madai mengi ya binafsi ya kumdai Mungu. Wewe umemfanyia nini Mungu? Umemfanyia nini Mungu? Tumeambizana hata kwa wanaume, na nawaambia na nyinyi wamama mlioko hapa wengi, tuna kasi kikubwa inaingia kwenye kanisa sasa. Inaingia kwenye kanisa. Kwa sababu vinywa vimenyamaza kusema habari za Yesu mpaka sasa hivi. Naomba niwaambie kabisa, nyinyi wanawake wenye watoto, tutakosa watoto wa kuwaoa watoto wenu wa kike. Watakosekana. Wanakujeje? Wanakujeje? Kwa sababu tathmini inaonyesha wasomi hawawaambii wasomi wenzao habari za Yesu. Hawasemi. Hawasemi kabisa. Hawasemi. Wafanyabiashara hawawaambii wafanyabiashara wenzao habari za nini? Za Yesu. Sasa kuna timu fulani na hengi, na hii ni kila kanisa. Kila kanisa kuna kundi fulani tunalikosa, kwa sababu na sisi tumekosa mipango Chuo, mipango ya kuwafikia wafanyakazi maofisini, mipango ya kuwafikia wafanyabiashara. Tumekosa. Juzi nilisema nikasema Mzee Mbaga atusaidia akaja na Patrick hapa. Na Patrick umeleta nani? Umeleta mkeo. Nasema ndio. Jamani, mnanielewa ninachokisema? Na niwaombe wa mama, geukieni kuwahubiria vijana wa kiume. Vijana wa kiume wanasikia vizuri sana wanapoongea na kina mama. Ukisema mwanangu mpokee Yesu au Bwana Mwokozi wa maisha yako, maana mwanaume yameshindwa. Haya semi. Sasa mgeukie nyinyi, muambie vijana waje kwa Yesu. Maana afadhali hata wadada kidogo wakitikishwa, na unajua wadada kwa sababu ya hali walionayo, saa zingine wanakuja kwa Yesu kwa sababu ya mapepo. Utafiti unaonyesha pepo wanawapiga sana watoto wa kike kuliko wa kiume. Popote nenda kufanya maombi, utapata watoto wa kike walio na mapepo 10, wa kiume mmoja au wawili. Sasa wanaona heri tujikimbilie huku, na hiyo ni kwa sababu ya walivyo tu, jinsi wanavyoweza kuguswa na mambo yale ya huzuni, shetani anapatia nafasi hapo. Sasa nyinyi wamama, muambie vijana hawa habari za Yesu. Kuna udhaifu mkubwa katika kusema habari za Yesu, mkubwa kubwa. Mwaka mzima idadi kubwa ya watu hawajamleta mtu kwa Yesu hata mmoja. Alafu jambo lingine la kulielewa kuhusu misheni, kuhusu utume, tutadaiwa. Tutadaiwa. Ezekiel sura 3 mstari wa 18 inasema, nimwambiapo mtu mwovu atakufa, wewe usimwambie uovu wake, yule mtu mwovu atakufa, lakini damu yake itaitaka mikononi mwako. Hawa tunaowaacha bila kuambia habari za Yesu hao tutadaiwa. Sasa ili kazi ya umisheni ifanyike, kazi ya utume ifanyike, na maana kazi ya utume ifanyike, zingatia mambo haya ninayozungumza haraka kama matano. Namba moja, kanisa lazima lifanyike kuwa kitalu. Kanisa lazima lifanyike kuwa kitalu. Hebu sema kitalu. Mwambie jirani yako hapa ni kitalu. Mwambie kuna siku tutakung'oa. Maana kitalu ni mahali pa kung'oa. Kitalu sio shamba la moja kwa moja. Kitalu ni mahali pa kufanya nini? Pa kuatika mbegu, si ndio? Zile zilizorefuka tunafanya nini? Tunang'oa. Yaani lazima tuelewe ya kwamba kanisa lifanyike kitalu. Hapa tusie mbegu za watu wengi watumishi ambao tutawang'oa tukawapande kwingine huko. Tukiona wamerefuka, panda. Mwambie jirani yako, wewe kama umerefuka, ita wang'oaji wang'oe wakakupande sehemu. Na kawaida ya mbegu kama unataka kutoa kwenye kitalu, unatangulia ile iliyofanya nini? Iliyorefuka. Ukishaona amerefuka, ujue wewe unatakiwa ung'olewe ukapandwe sehemu. Matendo ya Mitume 13:2 nasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa ajili ya kazi yangu. Hawa walikuwa wamerefuka. Lakini namba 2, ili kazi hii ya utume ifanyike, wawepo waombaji. Lazima yawepo maombi ya kutosha. Maombi ya kutosha yawepo. Na maombi haya naona kama yana sehemu mbili au tatu. Sehemu ya kwanza ya maombi haya, namba 1 ni Mungu apeleke watenda kazi. Mathayo 9:38. Muombeni Bwana wa mavuno. Mathayo 9:38. Yawepo maombi ya kuomba Mungu apeleke watenda kazi. Lakini maombi ya pili ni kuwaombea hao watenda kazi, Mungu awatie nguvu maeneo yake ya kazi. Wathesalonike wa kwanza 5:25, Paulo anasema tuombeeni. Wathesalonike wa kwanza 5:25 na Wathesalonike wa pili 3:1, Paulo anadai maombi. Wathesalonike wa kwanza 5:25 na Wathesalonike wa pili 3:1. Ni muhimu kuwaombea walio kwenye mazingira magumu, walioko kule Pemba, walioko huko Mafia, walioko huko Rufiji, Muhoro, Ikwiriri, sijui wapi, walioko huko Kisarawe, wengine wako sehemu inaitwa Mavizi, wengine Wana jina baya kabisa, wako maeneo yanaitwa kojoa ulale. Sasa wewe unaishi wapi? Naishi kojoa ulale. Haya maeneo unafikiri mepesi, yanasema kojoa kalale. Maeneo magumu. Maeneo yanaitwa mafisi. Wewe baada ya kuitwa makondoo yanaitwa mafisi. Sio maeneo ya maisha, ni maeneo ya kuyaombea hawa watumishi walioko kwenye maeneo hayo, neema ya Mungu iwe juu yao. Jamani amina. Jamani amina. Maombi mengine ya tatu ni kuombea anga. Acha kuombea wao, kuombea anga lenyewe huko aliko. Anga lile Mungu alifungue lifunguke. Kuna kila anga lina mkuu wa anga ambaye anatawala hilo anga. Bwana bomoe. Maeneo mengine ni magumu. Jana nilikuwa napata taarifa moja, siwezi kuieleza kwa lugha inayoeleweka, lakini kuna mtumishi anakuja kwetu huko, nadhani muda sio mrefu anakuja kwetu, lakini sehemu aliyotoka ni sehemu ambayo imeshatoka wachungaji sijui ngapi. Maana mimi niliwahi kuwa mkurugenzi wa misheni napajua. Mwingine waliua kabisa, walifika pale hospitali wakamdunga sindano za ukimwi akakufa na mke wake. Alipokuja mwingine akasema mwenzio tumeua hapa. Imeendelea mlolongo huo huo. Sasa nasikia mwingine naye anatoka atakuja huko. Hapa kaliki nishafyatua tofali karibu 4000 hapa, hazieleweki zienda wapi. Tangu miaka 15 iliyopita. Kila mtu akienda anasema tutaona, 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 tutaona. Unaona mtu amekaa muda fulani anaomba kwa viongozi, naombeni mimi hapa mnitoe. Mnitoe. Na ni mji mkubwa tu. Ni mji mkubwa tu. Lakini jiwe hapo. Kama alivyosema Yesu, unapojua unapokaa kama kwenye kiti cha enzi cha shetani. Mazingira ya namna hiyo yanahitaji maombi. Jamani amina. Tuwaombee. Kwa hiyo maombi yanafanya kazi katika maeneo matatu. Lakini jambo la tatu, wawepo wanaokubali kwenda. Tuwe na watu wanakubali kwenda. Kuna washirika nyinyi mnaotaka, mnaomba maombi ya Gideoni, si mpaka hapa nione kangozi kameloana hapo hapa kikavu ndio nijue nimeitwa. Utatandikwa wewe. Kama unasikia sauti ya kwenda kufanya kazi ya Mungu, njoo tutaarifu uende. Maandiko yanatuambia hivyo katika kitabu cha Waebrania sura ya 3. Waebrania sura ya 3 mstari wa 15 anasema, leo kama mtasikia sauti yake, msifanye nini? Msifanye migumu mioyo yenu. Lazima tuwe na watu walio tayari kwenda. Na wamama, msihofu kuwa wengi kanisani. Nataka niwatie moyo kwamba sasa rekodi zinaonyesha miongoni mwa watumishi wanaofanya vizuri katika tasnia ya utumishi ni wanawake. Ndio. Hata Chanika hii. Hata Chanika hii. Ukiondoa ujenzi tunaojenga hapa, majengo yote ya maana, hamna mtu anamzidi mwanamke. Tunao jengo la mkurugenzi wa WK Felista, bonge la jengo. Tunao jengo la Maminani hapo ambalo lilikaribia kuisha, ni wanawake. Lakini sio leo, hata kabla makanisa hayajaongezeka sana, miongoni mwa kanisa iliyokuwa na kazi ni marehemu mchungaji Poti ni nguvu kazi. Kwa nini msiongeze makofi? Mtikise wewe mama mwenzio, mwambie baba wa Kigoma twende. Ni wa baba kalagabao. Debora akamwambia Baraka, akasema nenda Baraka, akasema sawa, wewe ndio tuongozane, lakini utakosa heshima. Utakosa heshima, utaambia ulitiwa nguvu na mwanamke. Kwa hiyo kama unasikia mzigo wa kwenda, acha kujihurumia kwamba mimi ni mdada tu, mimi ni mama tu. Hamna. Mungu anayetembea na wanaume anatembea na wanawake. Na bahati nzuri mnaye kichaa wa kupanda makanisa. Mimi hata sasa kusema nimeitwa, nasema sawa. Sasa aliyeitwa unataka afanyeje? Sema hata sasa nimeitwa, naambia umeitwa. Twende kazini, utapimwa kazini huko. Wawepo wanaokubali kufanya nini? Kwenda. Usije ukafikiri wito. Kuna mmoja akati maana wengine wanakatisha tamaa wito. Mtu mmoja nilipomwambia nimeitwa miaka iliyopita hiyo, akasema, aliniangalia sura akasema, wewe unafikiri wito ni kumenya maharage? Akasema wewe unafikiri wito ni kumenya maharage? Hapo anamwambia, wewe unafikiri wito ni kumenya maharage? Nikamwangalia, namwambia nimeitwa hapa, anasema nafikiri wito ni kumenya maharage.
Akasema subiri. Siku ya siku alinikuta mimi sasa ndio nampeleka kazini. Akawa amekwama, nikampeleka kufungua kanisa sehemu, baadaye nikamsafisha, nikampeleka, nikamweka sehemu, nikamtunza miaka miwili. Aliyesema mwito ni kumenya maharage, nikamwambia sasa tunamenya maharage sasa. Kwa hiyo wako watu watakuvunja moyo, watasema hujaitwa, lakini anayeelewa umeitwa ni Mungu. Nataka kuzungumza hivi, bado mlango uko wazi. Kama Mungu anasema na wewe, tafadhali tuonane, uingie kazini. Mwisho, sio mwisho, la pili kutoka mwishoni, kuwepo kujitoa kukubwa kwa mali zetu. Ndio maana tunasema tuko hapa kukusanya nguvu kwa ajili ya kuwafikia wengine. Namuomba Mungu sana, na moja ya kitu kinaniumiza na ninafikiri au niliwaza tofauti ni kazi ya ujenzi. Mimi siumii kanisa kwamba hatujamaliza kujenga. Naumia mpaka lini tutakuwa tunajichangisha ujenzi, tunachelewa. Mimi nataka nione gari zimepaki hapa. Tunasafiri tunafungua makanisa Tabora. Tunasafiri tunafungua makanisa Tarime. Tunasafiri tunafungua makanisa Mtwara. Tunasafiri tunafungua makanisa Katavi. Na mimi mwenyewe ni bonge la mwinjilisti, na kama kulala chini nitalala. Inaniuma mno. Yaani inaniuma, niueleze watu wa Mungu. Mimi hainiumi kesho watoto wangu wataishije. Naelewa kwenye kazi ya Mungu kuna kila kitu. Mimi inaniuma lini tutachomoka? Tupige kazi mazima kwa kishindo kinene, tuvunie Bwana mavuno. Na mimi nasema hapa tuko training. Hapa tuko training. Hii nguvu tunayotumia kujenga jengo hili, tukifika huko tunapiga kazi, tunafungua kanisa, tunajenga na jengo. Jengo la mabati 100 litatushalisha. Lazima kuwepo kujitoa kukubwa, sio kujitoa kudogo. Nimeenda Iringa kule, asante mlionitia moyo. Nilijenga kanisa la maana kabisa wewe. Hivi linaniwazisha, maana madirisha tulishachomelea hapo. Mnaniwazisha kwa kila mtu kimwambia anarukaruka tu kimanga, anarukaruka tu kimanga. Watu wanaogopa kujitoa, wanajua sisemei nyinyi. Maana niliwaambia nijenge, nikamwambia watu, nikajua wenyewe wataezeka. Kama jimbo wataezeka, lakini wanarukaruka hivi, wanarukaruka hivi, wanarukaruka hivi. Yaani kujitoa kidogo sana. Mno mno. Sio sisi, nataka tujitoe kwa kazi hii ya Mungu. Kama hatujitoi kwa kazi hii, kujitoa kukubwa, hatuwezi kufanya kazi ya utume. Naona kazi ya utume iliyofanywa na mbingu, kujitoa kulikuwa kudogo. Mungu alimtoa nani? Malaika Gabrieli. Alimtoa nani? Na anaitwa mwanawe wa namna gani? Wa pekee. Sio kujitoa kudogo. Lazima kuwepo kujitoa kukubwa. Hapa tunakusanyika ili tujitoe pakubwa, tufungue kazi. Mimi miongoni mwa mambo, kama mzee atakuwepo hapa sasa, sijui mzee atakuwepo. Uzuri wazee atakaye kuwepo wakati mimi nimekufa ni wazee wale ambao Sunday school sasa hivi. Sio wewe mzee utakuwa bado miaka 50 huko mbele, hata kama mzee Yono utakuwa sio mzee. Na utakuwa bibi mwingine huko. Hawa vijana hawa. Lakini moja ya mambo natamani iwe record wakati niko kwenye jeneza hapo, ninaposoma kazi iliyofanywa ya Mungu, yanaposoma makanisa tuliyofungua kama TAG Juma la Shangwe, ambaye mimi nilielekeza maono hapo. Juzi nilikuwa natamani nikasema ingalau nipige yafike makanisa 100, yawe 100 na kitu, yawe 200. Yaani huko mbele hatutakuwa tunatafuta kama ni ugali, Bwana ameshatusaidia. Sasa ni gongo, sasa ni kufungua makanisa, ni kufungua makanisa, ni kufungua makanisa. Na sio Tanzania tu, tunavuka mipaka. Na Mungu ameanza kunipa watu wa nchi za nje na wa nchi zile ambazo ama makanisa yamelala. Tutapeleka watu kule wakaongea hata Kireno, papadari dinheiro nada andaki. Wakaongea pale papadari dinheiro nada nikapera. Wapeleke injili, fungua kanisa kule. Afu ile kanisa inakuwa supported from Goshen, jumba la shangwe. Ndio tunapeleka kila kitu pale. Na nimeomba kwenye ushauri wangu, nimeomba hivi, nimesema badala Kutunza missionary indirect, tutunze direct. Yaani mimi kutoa pesa ziende taifa, ndio kule akachagua missionary gani asaidiwe, inakuwa ngumu. Tufanye direct, tunaelewa moja kwa moja. Gosheni tunadaiwa mtu yuko Dubai, moja kwa moja Gosheni wanaelewa ya kwamba kuna mtu Sudani ya Kusini anategemea sadaka zao apige kazi ya Mungu kule. Hiyo ina power. Nimesema kabisa viongozi wetu watuchagulie makanisa ambayo yana mzigo. Kila kanisa linaweza kupanda kanisa moja nje ya nje, wafanye utafiti gharama za kuishi huyo mtu kule, alafu kanisa lihusike. Kama tuna makanisa 1000 tutakuwa na makanisa nje 1000. Na kanisa linalojua lenyewe ndio linalohusika, haliwezi kumwacha huyo mtu, kwa sababu Yesu hakuachwa peke yake akiwa hapa duniani. Mungu alijua anahusika 100%. Hivi vijiji vya hapa Tanzania, hivi mikoa hivi tunaisaga mapema kabisa, hivi tunaisaga mapema kabisa. Nguvu tunayo. Utafiti unaonyesha nguvu ya kuifanya kazi ya Mungu, yaani uwekezaji ambao Mungu ameuweka ndani yetu ni mkubwa mara 20 kuliko kazi yake anayotaka tufanye. Sijui kama mnanielewa. Yaani Mungu baraka alizozipatia kanisa na kazi aliyotupatia tufanye, sisi tunazidi mara 20. Yaani tuna nguvu mara 20 ya hiyo kazi. Ni tu tunajionea onea huruma tu. Tunajionea onea huruma tu. Ndio maana unaona kila wakati akipigwa mahesabu ya changizo inayotakiwa, unaona ndogo tu. Unaona nini? Ndogo tu. Hata kujia mtu Gosheni atakwambia hapa mkitoa 1000 moja tunapata milioni 10. Ni nyingi. Nauliza ni nyingi? Mtu anawahesabu aangalie milioni 10 ili kila mtu atoe 1000 moja, wanataka wawe wangapi? Wawe wangapi? Show 1000. Wawe wangapi? 1000 tu. Na sisi 1000 na watoto tunafika. 1000 moja tu. Mna milioni ngapi? Ndio maana tunasema tuna uwezo mara 20. Mara 20. Tuna uwezo. Tulipiga hesabu huko nyuma tukasema kama kila Mkristo kwa mwezi angetoa yai moja, yai ni shilingi ngapi? 300. 500, yai shilingi 500. Tukiwa 600 hapa ni shilingi ngapi? Kwa kila mtu atoe yai ni shilingi ngapi? Utapiga hesabu mwenyewe. Kwa hiyo tunafeli hapa kwenye uwekezaji mkubwa hapa wa mali hapa. Na hiyo ni kitabu cha Warumi 10 mstari wa 14 na kuendelea. Lakini tano, uwepo utimizaji wa agizo kuu kwa kila aliyeamini. Kila aliyeamini atimize agizo kuu. Tusiseme hii ni karama, hiki ni kipawa. Kumfikia asiyefikiwa sio karama, sio kipawa, ni agizo kuu. Kila mshirika tuhakikisha anatimiza agizo kuu. Kila mshirika. Naomba usimame pale ulipo. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Hilo ni jambo letu la pili kuwafikia wengine. Sasa ninaomba ukisikia masuala ya uinjilisti, ukisikia masuala ya umisheni, usiyapuuze. Ukisikia masuala ya tawi, tumejitahidi, tuna matawi, tuna akina Suma huko, tuna akina Sheli, tuna akina Musa Blash, tuna Tungini, hayo yote ni matawi yetu. Tuna Nzasa, tulishategemeza, tuna YCC. Kote huko hao watu na kwingineko kote, lakini bado, na leo nimezungumza hayo, sijaelezea faida za kutimiza utume, lakini nataka uelewe tuko hapa kwa kazi ya utume. Nisaidie kumshika mkono jirani yako, mwambie hapa tuko hapa kwa kazi ya utume. Mwambie tunakusanya nguvu ili tuufikie ulimwengu. Na kuna wakati huko mbele itakuwa ni kauli mbiu. Kwa nini tuko hapa? Tunataja moja, kukusanya nguvu ili kuwafikia wengine, utume. Mbili, kujifunza ili tusiyumbishwe na mafundisho potofu. Tatu, kushinda, kuishi maisha ya ushindi. Na hiyo nazungumza Jumatatu, Jumapili, na ndaeleza tunashinda nini. Maana jambo la tatu ni kuishi maisha ya nini? Ya ushindi. Hapa hakuna mnyonge hapa. Hapa hii ni timu ya washindi. Jamani, amina. Na ukiwa hapa lazima uwe mshindi. Mshindi. Hebu rudia maneno haya, sema, Bwana Yesu, nakushukuru Umenileta mahali hapa niwe miongoni mwa wapeleka injili, mwa wapeleka utume. Naomba nikumbushe ya kwamba niko hapa kwa kazi ya utume, ili kundi kubwa liongezeke nyumbani mwako, tupande makanisa kila mahali na kuyatunza. Nisaidie mimi niwe sehemu ya utumishi huo Bwana. Niko tayari kukutumikia wewe kwa mali zangu, na nimejua ndio sababu nipo mahali hapa. Ni kweli nipo hapa kukuabudu wewe na wenzangu, ni kweli niko hapa kujengana na wenzangu, lakini niko hapa kujumuika kuifanya kazi yako. Nifanye mimi niwe sehemu ya utumishi katika kanisa lako. Hebu nikuombee na wewe wakati tunaomba. Baba Mungu wa mbingu na nchi, Mfalme, nasema asante Bwana. Naweka watu wa mikononi mwako, umewakusanya, umewaleta mahali hapa ili kazi yako ipate kusonga mbele, kwa mali zao wanazozitoa, kwa kujitoa kwao, kwa uwekezaji wao wote, wasaidie Mungu wa majeshi, ili wakutumikie wewe, wawe sehemu ya kazi yako kusonga mbele. Naweka mikononi mwako Bwana, neema yako na iwe juu yao katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Tukawa tumesimama mbele za Bwana. Wewe ambaye huwa unasikia kama wito fulani kwenye moyo wako na uelewi nini cha kufanya, njoo hapa madhabahuni nikuombee. Umekuwa ukisikia wito kwenye moyo wako na unahitaji Mungu akuelekeze nini cha kufanya, njoo kwenye madhabahu hii, piga magoti kwenye madhabahu hii. Nataka nikuombee neema ya Mungu iwe juu yako. Bwana anaweza kujua ataanza na wewe lini na ataanzeje na wewe. Iko neema ya kukusaidia, neema ya kukuwezesha kwenye madhabahu ya Bwana. Na kwenda kuomba Roho Mtakatifu azidi kusema na wewe. Nakumbuka ule mwaka 1995 wakati Mungu anaendelea kuniongelesha mimi niingie kwenye utumishi muda wote. Wakati nilipokuwa nafanya utumishi narudi, nafanya utumishi narudi kwenye shughuli zangu, niko part time, lakini Mungu alikuwa ananitaka niwe full time. Ninakumbuka siku moja ameondoa amani kwenye moyo wangu, nikaenda kwa mchungaji wangu nikapiga magoti akaniombea. Wakati ananiombea Mungu akanionyesha kabisa majukumu na utumishi wangu na nitaanza wapi. Kila kitu Mungu alisema na mimi siku ile nikiwa nimepiga magoti. Naomba Mungu aseme na wewe muda huu. Wachungaji, naomba njooni tuwaombee watu hao. Mimi sielewi umeitwa kufanya nini na umeitwa wapi, lakini iko neema ya Mungu ambayo huwa inatuwezesha tunapokubali wito. Ninachosema Waebrania 3:15 inasema kama utasikia sauti yake usifanye mgumu moyo wako, usifanye mgumu moyo wako. Masuala ya utafanyaje kazi, yeye atakufundisha. Imeandikwa katika kitabu cha Isaya, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Yuko Bwana atufundishaye vita, yupo katika jina la Yesu. Reba konda maya kosara rabo kando leta bashalando ribarialo leserenda rakomeando mesa namakonja manata seriboshaka rabashanda reborabakama rimorabakaya sanda. E Bwana, unawaita watu katika nyakati hizi walitumikie shauri lako. Ninaweka watu wa mikononi mwako waliopita kwenye madhabahu yako. Wewe unajua umeongea nini na wao. Wewe sio mimi uliyemuita Bwana Mungu wa majeshi Samueli mara tatu akaenda kuitika kwa mfalme, kwa kuhani, baadaye kuja kuitika kwako, baadaye akajua wewe unamuita kwa maelekezo ya mtumishi wa Mungu. Nami ninawaleta watu wako mikononi mwako, wape kusikia na kuitikia sauti yako katika jina la Yesu. Bwana na atete na wewe, Bwana na aseme na wewe kwa lugha iliyo waziwazi. Ingenja mona Yesu. Bwana na aseme na wewe kwa lugha iliyo waziwazi, aseme na wewe kwa lugha iliyo waziwazi katika jina la Yesu Kristo. Bwana na aseme na wewe kwa lugha iliyo waziwazi, aseme na wewe kwa lugha iliyo waziwazi katika jina la Yesu. Bwana na aseme na wewe kwa lugha iliyo waziwazi. Bwana na aseme na wewe katika jina la Yesu Kristo.
Bwana na aseme na wewe. Rembe shonda na makayasa. Bwana na aseme na wewe katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mchama na masanga ikalabasanda musika sange. Bwana Yesu, unaweza kurudi kwenye kiti huko na unaomba. Nataka kufanya maombezi na watu wenye shida. Umekuja unaumwa, umekuja una jambo liko vibaya kwenye moyo wako linakuumiza. Umekuja una jambo baya kwenye maisha yako, unasema Mungu liondoe hili. Njoo hapa. Kwake Yesu na simama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake, kwake Yesu na simama, ndiye mwamba ni Mama Beni njoo. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba salama, ndiye mwamba. Mchungaji Esther njoo hapa. Ndiye kwake Yesu, weka mkono kwenye moyo wako, nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Baba, katika jina la Yesu, nawaleta watu wako mikononi mwako, wamekuja na shida zao mbele zako. Kwa jina la Yesu Kristo, nasimama kinyume na mateso, nasimama kinyume na mafadhaiko na kila kilichopiga mioyo yao katika jina la Yesu. Ninang'oa mipango ya yule mwovu, naing'oa kwa jina la Yesu, naing'oa kwa jina la Yesu, naing'oa katika jina la Yesu. Bwana, ninaomba kushughulika nao Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Amen. Yule aliyekuja kuokoka naomba aje. Nimesikia kuna dada mmoja amekuja kuokoka. Yule dada aliyekuja kuokoka aje. Salama. Mungu akubariki. Nani amekuja na huyu? Aliyekuja na huyu? Kuja mwenyewe. Mungu akubariki. Rudia maneno haya nyuma yangu. Tulizeni mziki kidogo. Sema, Bwana Yesu, nakushukuru. Umenipa nafasi ya kukupokea wewe uwe Mwokozi wa maisha yangu. Nakuja mbele zako Yesu, nitakase, futa dhambi zangu zote na jina langu uliandike kwenye kitabu cha uzima. Tangu leo mimi naokoka. Yashike maisha yangu Yesu. Ninakataa maagano yote yaliyofanywa juu yangu. Nafanya agano na wewe Yesu. Nipokee Yesu. Aya, tulia nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya binti huyu ambaye amekuja kwako kwa wokovu. Nami ninasimama kinyume na ila za adui, vifungo vyote vya adui vilivyomfunga hapo kwanza visimfunge tena katika jina la Yesu. Roho mbaya za mashetani, roho mbaya za majini, roho mbaya za mizimu, kila mateso yaliyotesa maisha yake yasimtese tena kwa jina la Yesu.
Vifungo vyote vilivyokufunga hapo kwanza visikufunge tena tangu leo. Ufunguliwe, uwe mzima katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu akubariki. Utaonana na mchungaji yule baada ya ibada. Mchungaji mama pale. Mungu akubariki. Nenda kakae. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Naomba wewe ulikuja na zaka, njoo na zaka yako madhabahuni pa Bwana, twende kumtolea Bwana.